Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
CCM sio chama cha namna hiyo. CCM oye! Ni lazima kila mtu kwenye eneo lake ajue kwamba CCM inataka viongozi bora na sio bora viongozi. Tunataka watu wataoenda kutuwakilisha, sio watu wataoenda kusogeza tu gurudumu. Tunataka watu wataowasemea wananchi, watu wataoenda kuhangaika na changamoto za wananchi, sio watu wa kwenda kupiga hadithi.
Alikuwa ni kiongozi mwenye ushawishi mkubwa, alijawa na ustahimilivu na mwenye kauli ya msimamo thabiti kama kiongozi, kwani kupitia kauli hizo alisimamia nafasi yake kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupaza sauti, hali iliyowafanya wanachama kutembea kifua mbele.
Ni lazima tubadilike. Ni lazima tujue kwamba kwenye chama hiki, chama kinaanza, mtu anafuata. Yaani jambo la chama ni jambo la kufa na nini? Kufa na nini? Ndio. Tafuta watu wote wasaliti duniani kama wamefanikiwa. Tafuta. Jeshini, principal msaliti dawa yake kifo. Hamna mjadala. Tumempenda sana, ni rafiki yetu, alikuwa anatusaidia sana, anajua kulenga shabaha, lakini tunamlenga yeye. Kwa sababu uwepo wake ni hasara kuliko kukosekana kwake. Nini? Msaliti. Usaliti ni dhambi kubwa kuliko dhambi nyingine ulizowahi kuziona. Kwa sababu wewe ni sawa na muuaji tu, hamna tofauti. Hatuwezi kuendelea kwa namna hiyo. Hiyo ni tabia ya hovyo kuliko yoyote. Na ndugu zangu viongozi, watu kama hao mnapowabaini, fukuzeni. Mimi ni lazima niwe mkweli na niseme ukweli siku zote, kwa sababu ni sehemu ya ahadi ya mwana CCM kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Huyu si mwingine ni Daniel Godfrey Chongolo aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Chama cha Mapinduzi inawategemea sana kukilinda, kukisemea na kufanya mambo yatakayokifanya kiendelee kuwa chama tawala nchini na sio vinginevyo. Tusiache wajibu huo, tusiache kulinda viongozi wetu, tusibebe jukumu la kuwa viongozi wa watu. Narudia kwa kusisitiza, tuwe viongozi wa jumuiya. Hasara ya kuwa kiongozi wa mtu ni hasara unayojitengenezea kuwa daraja la kukuharibia kesho yako. Ukiwa kiongozi unaosimama na kujitegemea, utaishi miaka yote ukiwa unaendelea kufaidi fursa ya uongozi uliojitengenezea mwenyewe. Lakini ukiamua kuwa kiongozi mfuasi wa mtu, yule mtu akiondoka, wewe umekwenda na maji. Na mara nyingi watu tunaowafuasia ni watu wenye ndoto. Kuna watu maisha yao ni ndoto na ni ndoto kweli kweli. Acheni na achaneni na ndoto za watu. Ishini na ndoto za uhakika, ndoto za taasisi, ndoto za CCM. Simameni na viongozi halali na sahihi wa taasisi na sio viongozi wanaojiandaa kuwa viongozi bila kuandaliwa na taasisi. Viongozi wengi wanaojiandaa na kuwa na tamaa ya nafasi kwenye chama hiki hawapati nafasi. Nendeni kwenye historia. Sasa nyinyi msiwe wafuasi wa wanaojiandaa, kuweni na wafuasi wa taasisi. Siku zote mtu anayekupenda anakwambia ukweli, na mimi ni lazima niwe mkweli na niseme ukweli siku zote, kwa sababu ni sehemu ya ahadi ya mwana CCM kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nani wamewahi kumfanyia hivyo? Watakudanganya hapa, watakwambia unasikia bwana, mwaka huu utavuna kweli kweli, ngoja nikuwekee dawa, lakini baadaye anakwambia weka mbolea. Kwa nini anakwambia weka mbolea wakati ana uwezo wa kufanya ufuko? CCM oye! Ikola oye! Ndugu zangu, Nimetoka Dodoma makao makuu, nimekuja, ninawapenda, nawaambia ukweli. Ramli sijui kamchape sijui lambalamba ni uchonganishi, ni uwizi, ni uonevu wa watu ambao wanajitafutia riziki kutengeneza mazingira ya kugombanisha jamii husika. Achaneni na hao, ni wezi. Na mara nyingi hata mnayemtuma, mnayemwamini, anayewaambia sikiliza, yule kiongozi yule ana commission, anapewa kafungu kule anakwenda kumfuata, anakuhamasisha, anakusanya, akipata shilingi 500,000 akienda yeye ana 100,000. Kesho anaenda kuhamasisha pengine, ataacha hiyo, si biashara, si nampa umlo. Achaneni.
Ni sehemu ya hotuba yake wakati akizungumza na Jumuiya ya Umoja wa Vijana Tanzania, ambapo alitumia kauli thabiti na yenye kuonyesha dhamira halisi na yenye mwanga pale kiongozi akutanapo na vijana kwa hasa katika sekta ya siasa. Ama hakika kila alipokuwa akikatiza kwenye kila kona, ujumbe wake umekuwa ukijirudia kwenye masikio ya wanasiasa wengi, si kwa vijana wala wazee, bali kwa wanasiasa wote, hasa katika Chama cha Mapinduzi.
Tusiposemwa na sisi hatutafanya vizuri. Waache waseme, kwa sababu ndio kazi nzuri wanayoijua, na sisi acheni tufanye, kwa sababu ndio kazi nzuri tunayoijua.
Na kabla ya kusonga mbele, ni kujuze safari ya Daniel Godfrey Chongolo katika siasa kabla ya kung'atuka kwenye wadhifa wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo inaelezwa kuwa huyu ni mzao wa chama hicho kutokana na mizizi yake ya kisiasa ndani ya chama hicho. Chongolo aliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam, na kabla ya hapo aliwahi kuhudumu kama mkuu wa wilaya Longido mkoani Manyara. Nafasi nyingine alizowahi kushika ni ofisa wa CCM katika idara ya uenezi makao makuu ya chama Dodoma. Wakati huo katibu wa NEC itikadi na uenezi akiwa ni Nape Nnauye ambaye kwa sasa ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Hakuishia hapo. Aidha, Chongolo amewahi kuwa mhariri wa redio ya Uhuru inayorusha matangazo yake kutokea jijini Dar es Salaam ikimilikiwa na chama tawala. Pia kuhudumu katika bodi ya shirika la magazeti ya chama hicho ya Uhuru na Mzalendo. Na mara baada ya kupita kote huko, akakwea pipa akawekwa katika nafasi ya katibu mkuu baada ya Rais Dr. Samia kuamua kubadilisha safu ya uongozi wa juu wa chama hicho.
Watoto wa kike sio mtaji wa kupatia ng'ombe. Watoto wa kike wanastahili kusoma kama walivyo wa kiume. Wasiposoma mnawageuza kuwa na daraja la kuumizwa na kutumikishwa bila kuwa na uwezo wa kutafakari na kujiamulia. Wapelekeni shule kama wanavyopelekwa watoto wa kiume, kwani watoto wa kike wakisoma na wao wana uwezo wa kuwa na tija na msaada kwa jamii nzima kama walivyo wa kiume.
Mnamo Aprili 30 mwaka 2021, siku ambayo Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ilimtangaza kuwa katibu mkuu wa chama hicho, ikiwa ni baada ya kupendekezwa kushika wadhifa huo na mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Dr. Bashiru Ali, nafasi ambayo ametumikia kwa takriban miaka miwili na miezi kadhaa.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti ameweka pendekezo na halmashauri kuu imeridhia kwa kauli moja ya kwamba katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio kwa mara ya kwanza ninamtangaza hapa, si mwingine ni Comrade Daniel Chongolo ambaye hivi sasa ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni.
Na hatimaye Novemba 30 mwaka 2023, mwenyekiti wa chama hicho akathibitisha kupokea barua ya Chongolo kujiuzulu, huku barua iliyosambaa katika mitandao ya kijamii iliyoandikwa na Chongolo ya Novemba 27 mwaka 2023 ikieleza sababu ya kujiuzulu ni shutuma ya kuchafuliwa katika mitandao ya kijamii, hivyo kama kiongozi ana wajibu wa kuwajibika kwa maslahi ya chama.
Aidha, mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan amejulisha halmashauri kuu ya CCM Taifa Kupokea barua ya kujiuzulu ya ndugu Daniel Chongolo aliyekuwa katibu mkuu wa CCM na kulizia ombi hilo.
Na katika barua yake ya kuomba kujiuzulu aliyomwandikia mwenyekiti wa chama hicho, alieleza kuwa ni kufuatia siku chache zilizokuwa zimepita akiwa amechafuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Hali hiyo imemkumbusha wajibu wa kiongozi kuwajibika kwa maslahi ya chama wakati wote anapotuhumiwa au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni au kuhisiwa kufanya jambo lolote kinyume na kanuni, taratibu, miko na tamaduni za chama hicho. Hivyo akamwomba mwenyekiti wa chama hicho kuridhia ombi lake la kujiuzulu. Katika barua hiyo pia alieleza kuwa anatambua kuwa uimara wa CCM unatokana na uongozi imara wa mwenyekiti huyo unaolenga kukuza, kustawisha hali ya maisha ya mwananchi kijamii na kiuchumi. Hata hivyo, barua hiyo ilieleza kuwa hayupo tayari kuona Chama cha Mapinduzi kinachafuka kwa kuhusisha au kunasibisha nafasi yake ya katibu mkuu na uvumi wa matendo, tabia au mienendo anayochafuliwa nayo, na kwa unyenyekevu mkubwa akamwomba mwenyekiti wa chama hicho aridhie ombi lake. Akihitimisha barua yake, akamwombea mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Mwenyezi Mungu amuepushe na amlinde dhidi ya hila, husda na watu wote wenye nia ovu dhidi yake, chama, serikali na taifa kwa ujumla, na kuahidi kuendelea kuwa mwana CCM mtiifu wakati wote.
Naona kuna mtu amekaa kienyeji, kuna mtu ana mashaka. Wajifunze kwamba kuongoza nchi sio kazi ya lele mama. Kupepeta mdomo ni kazi rahisi, kutenda ni kazi yenye wajibu. Hapa nyinyi ni mashahidi. Hebu ukiwa mnaangalia mpira, kila mmoja huwa anakuwa mjuzi, anakwambia pale angefanya hivi, angegusa kidogo. Nenda uwanjani kajaribu, tuone utavyogusa na kuingiza hilo goli. Kazi sio rahisi.
Kukilinda chama inaelezwa kuwa kazi ngumu kwa kiongozi yeyote yule, na endapo mambo yakienda mrama, basi hakuna budi kama kiongozi kuwajibika.
Mimi ni lazima niwe mkweli na niseme ukweli siku zote, kwa sababu ni sehemu ya ahadi ya mwana CCM kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Hivyo Chama cha Mapinduzi kina shughuli nzito na makini ya kupata mtu ambaye hata kigawa chama, kwani pamoja na mambo mengine, wanasiasa wengi hasa wa mrengo wa chama hicho wanasema upo umuhimu mkubwa wa nafasi hiyo kupata mtu ambaye atakiunganisha zaidi chama na kuwepo kwake kusiwe sababu ya kukigawa chama.
Wajua, tunajua njia wanazotumia, na ndio maana tunaitwa chama tawala nchini. Naona kuna mtu amekaa kienyeji, kuna mtu ana mashaka. Wajifunze kwamba kuongoza nchi sio kazi ya lele mama. Kupepeta mdomo ni kazi rahisi, kutenda ni kazi yenye wajibu. Hapa nyinyi ni mashahidi. Hebu ukiwa mnaangalia mpira, kila mmoja huwa anakuwa mjuzi, anakwambia pale angefanya hivi, angegusa kidogo. Nenda uwanjani kajaribu, tuone utavyogusa na kuingiza hilo goli. Kazi sio rahisi. CCM oye! Mdomo nje, ushabiki, uzushi, uchonganishi ni kazi rahisi, lakini kazi ya kutenda ni kazi ngumu. Haina msalia mtume, haina lele mama, haitaki tukae kienyeji. CCM oye! Ndio maana mimi kwa dhamana ya ukatibu mkuu na utendaji mkuu wa chama hiki, toka jana na leo narudia, tunaitaka serikali iongeze kasi kwenye mchakato huu ili tufike mwisho na kupata matokeo mapema na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Amesema mzee Wasira hapa, na mimi narudia, ukimwona adui yako anakupigia makofi unapofanya jambo, achana nalo haraka, kimbia, tengeneza mkakati mpya wa kulitenda. Lakini ukimwona amenuna, anahangaika, anapambana lisifanikiwe, nyoosha mguu, kanyaga mwendo. Hilo ndio jambo sahihi la kufanya. Na hili nyinyi ni mashahidi, angalieni sura zao, angalieni matamanio yao, wote hawataki litokee. Niwahakikishie litatokea, tuko salama na tutafikia malengo.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.